Ama kweli kistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hivi nyinyi watu wazima mnakaa hapa mnagombana gombana tu au ndio kila mtu amejia jibu lake? Kwa maana kila mtu amenitongoza hapa.
Ah. Kumbe wewe muongo. Muda gani mimi nimekutongoza? Mimi kwanza sijui kutongoza natongozaje. Unanifundisha tabia mbaya. Takusemea kwa mama.
We baba wewe, huna hata aibu. Wewe si ulinitongoza ukanihonga na kuku. Kuku mwenyewe shamnywa supu.
Ah, kumbe we jamaa muongo eh? Wewe si umeniambia kwamba huyu mdada amemuiba yule kuku na ukasema kwamba twende tukamdai. Hey, sawa, naenda kumwambia babu kwamba kuku yake kumbe umemuonga.
Ah.
Hey.
Oh, unagonganisha nyaya. Wewe James,
Wewe mshangazi, umefuata nini kwangu?
We kikombe cha kahawa, nimefata unyayo uliochota leo.
Unyayo, nina kazi nao kubwa sana, hivyo basi siwezi kukupatia, labda uniue mimi.
Aha, unasema unyayo huwezi kunipatia? Wacha nikuonyeshe.
Basi nakupatia. Huu hapa, huu hapa. Jamani. Huu hapa, huu hapa. Mbone pambe, mbone pambe. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Atakuwa nani huyu? Au wachawi wenzangu wameanza kunigeuka?
Usinione mimi kama sina akili. Yaani uongo wako umeutunga, umeupangilia, ndio ukaona uje uniambie mimi. Aya, yule binti amejuaje kama ulikuwa na kuku wewe?
Kuu, naomba unisamehe, lakini nakuomba usiende kumwambia babu.
Unataka nisimwambie babu? Nina sharti hilo moja. Naomba uachane na yule binti, na kufikia jioni yule kuku umlete.
Sawa, mimi huyo binti simtaki tena. Lakini mkuu, mimi na swali. Eti vipi kuhusu mbao ulionikanda?
Nikuongezee tena?
Nilikuwa nasema nimejisikia raha au basi.
Wewe?
We Catherine, nimepewa taarifa kwamba kuna sufuria iko hapa nyumbani na ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu. Nimeitafuta nyumba nzima, kila chumba, kila sehemu, sijaiona hiyo sufuria. Nahitaji kufahamu hiyo sufuria umeificha wapi?
Sufuria? Sufuria gani unalozungumzia wewe? Masufuria yote yaliyopo ndani ndo hayo umeyaona. Hamna sufuria jingine. Alafu kingine, nilikwambia baba amesema usizurure mpaka atakaposema yeye, lakini unazurura tu, unazurura tu. Una shida gani kakaangu?
Aliyesema nisizurure sio baba yangu mimi, ni baba yako wewe. Nilishamkataa na itaendelea kuwa hivyo.
Sitaki kelele na ngonjera nyingi. Ninachohitaji uniletee hiyo sufuria. Ukishindwa kuleta hiyo sufuria, beba vitu vyako, ondoka. Nakupa masaa mawili niipate hiyo sufuria. Ukishindwa kufanya hivyo, beba kila kilicho cha kwako humo ndani, ondoka nyumbani kwangu.
Kuondoka? Mimi sing'ang'anii kukaa hapa kwako. We nipe nauli uone kama nitabaki. Naondoka hata sasa hivi.
Nikupe nauli? Wakati unakuja hapa nyumbani kwangu, nilikutumia mimi nauli? Huyo huyo aliyekupa nauli wakati unakuja hapa nyumbani, mpigie simu, mwambie nitumie nauli ya kuondoka. Narudia tena. Narudia tena Kathy. Nahitaji hiyo sufuria kwenye mikono yangu. Kama hutaki ubaya na mimi, nimeongea na nimemaliza.
Nini kitena? Babu aliniambia hili tego amelitoa na alisema haliwezi likajitokeza tena. Jamani, hichi nini tena?
Kisauti, kumbe wewe ni mchawi.
Unauliza mvua na hali ya kuwa inakunyeshea? Sasa nisikilize kwa makini. Ujue umeniharibia. Yule ni mkuu wangu wa kazi. Wewe ukachongoa mdomo wako. Umenikosea tena sana.
Naomba unisamee, sikujua kama ni mkuu wako. Na kuhusu ombi lako nimekukubalia.
Oh. Kumbe unajua kabisa kuwa nilikutongoza na ukanikatalia. Safi. Lakini na mambo mawili ya ziada. Na hii kwangu mimi sio ziada, bali ni amri na sio ombi. La kwanza, yule kuku niliyokupatia namuhitaji. Haijalishi uwe umemla supu, umemuuza, umemfanya vyovyote vile, namtaka. Kama umemla utamtapika. La pili, kuanzia sasa na kuanzia leo hii, mimi Kisauti nitakuwa nakuja kwako kulala. Kila itapofika usiku, elewa kwamba Kisauti nakuja. La mwisho, ole wako ulichokishuhudia hapa na kukiona, ukichongoa kamdomo mama, kama vile nakuona unavyoishilizia, utakwenda na mma. Yani ni tumekuja kama mazombi. Tumekuja kama mazombi. Twende. Wangaji achie, wangaji achie, wangaji achie. Hello. Baluza baluza. Wanyama tunaishi kwa kutegemeana.
Na sisi hapa tunahitaji kupona kupitia wewe.
Wakuu, naomba mnisamehe, naomba msinidhuru. Sema chochote mnachohitaji, mimi nitawapatia, ila mniache niende.
Tunahitaji unyayo wako, tena uchote kwa mkono wako mwenyewe, kisha utupatie sisi.
Na sio mkono tu, chota mkono wa kulia, na huo unyayo tunahitaji wa mguu wa kulia.
Sawa, hilo halina shida, nawapa unyayo,